Maisha ni magumu mpaka nimeamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini huko kwa mganga wa kienyeji ndo kugumu bora hata ya maisha yangu.
God have mercy upon us.
Mganga ameniambia nikitaka utajiri nifuate masharti yake, eti nimpelekee jasho la nyoka. Hivi kweli mi jasho la nyoka nalitoa wapi? Hiyo michatu na minyoka huko msituni mi nitaiweza? Akaniambia nimpelekee sisimizi shoga. Jamani, kweli hiyo jinsia sisimizi mi nitaionea wapi? Nikamwambia hapana mganga, hiyo mi siwezi. Akaniambia kama siwezi nimpelekee mbwa mjane. Jamani, kweli hivi mbwa mjane mimi namjua vipi sasa? Nikamwambia mganga, we kama utaki mimi nipate utajiri sema. Mganga akaniambia kama hilo uwezi basi kaniletee kuku singo. Ha! Jamani, kuku singo mimi najuaje sana majogoo yanavyofukuziana mtaani kuna matetea. Nikamwambia mganga, taratibu tutapimana suti. Akaniambia kunipima suti uwezi, nitakugeuza mende sasa hivi. Nikamwambia samahani bwana, nipe sharti la mwisho. Akasema sharti la mwisho nimpelekee mti wenye ujauzito. Ka jamani, mti wenye ujauzito sasa mimi nautoa wapi? Nikamwambia mganga, yote na yote naomba la mwisho kabisa, mimi likinishinda na hili naondoka. Akasema nimpelekee samaki mwenye miaka 2 bila kuoga. Hivi kweli jamani, samaki mwenye namfuata kwenye maji? Nikamwambia mganga, tuvumiliane bwana, kama mke wa mlevi, riziki anagawa Mwenyezi Mungu, mi shetani simuelewi.